Katika mkoa wetu wa Arusha tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 94.8 kwenye swala la uandikishaji. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi yake ya kuhamasisha wanachama wake kwenda kujiandikisha. Nimemshangaa sana ndugu Godbless Lema. Kwanza kila siku tunamuona yuko na vyombo vya habari. Siku ya nne tu ameanza kulalamika mchakato haujakaa sawa, watu wamejiandikisha ni wachache. Siku ya nne na uandikishaji una siku 10. Nikaanza kusema huyu ndugu yangu hana watu wa kwenda kuwahamasisha. Hoja za Godbless Lema ni kulialia na mikakati yake ni kutaka kuziria mchakato. Yaani anataka awaaminishe wananchi na wanachadema wasishiriki tena huu mchakato. Chama hiki kimekuwa kienendi yale yaliyoasisiwa kwa malengo ya hichi chama cha demokrasia na maendeleo. Chama chochote duniani cha kisiasa kinaanzishwa kwa sababu ya kushinda uchaguzi na kuunda serikali. Ndio mazumuni ya kuanzishwa kwa chama chochote. Sasa Lema anawanyima wanachadema haki yao. Wale wakina Lema, wakina Lissu, wakina Mbowe walikuwa wazungumzii uchaguzi, walikuwa wanazungumzia watu. Sasa hivi tumefika kwenye swala la uchaguzi, wanaanza kujiingiza kwenye ajenda ya uchaguzi, kitu ambacho hawakukifanyia kazi. Kwa hiyo tumwambie ndugu Godbless Lema atulie. Hii ndo kazi inaanza. Sisi uchaguzi wa 2024 tulianza kuufanya 2019 tulivyomaliza uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Tulianza kufanya maandalizi kwa maana ya kuandaa wanachama na wagombea wazuri wenye sifa. Huyu Lema maneno anayoyasema sasa hivi anapenda sana kuita vyombo vya habari. Tunajua anayemtuma kusema haya maneno na tunajua atamjibu baadaye. Yaani hao wanajitekenya na kucheka wenyewe. Lema hana mamlaka ya kukisemea chama hiki, na anayemtuma hana mamlaka ya kuja kukitetea chama hichi. Chama hichi wa kukitetea ni sisi ambao tumepewa nafasi ya kukitetea Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kwamba kuna msemaji kwa niaba ya vikao ambao ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha. Fisi akitaka kumla mtoto wake husema amefanana na mbuzi. Ndio kitu Lema anachotaka kukifanya katika uchaguzi huu.